Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote tunapokuwa tukiweka taarifa zetu zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania ama uko nchi tofauti na Tanzania, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wakichukua makombe matatu, wakiweza kuondoka wakiwa unbeaten, yani hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wanatimiza zaidi ya siku 500 na siku kadhaa, zaidi ya mwaka mmoja na miezi minne, wakiwa hawajaweza kufungwa, yani kuangusha alama tatu, na hii imekuwa ni mwendelezo hata kwenye msimu huu. Tayari wameshaweza kucheza michezo mitatu na michezo yote bado yuko unbeaten, akiweza kufukuzia rekodi kubwa duniani kuwa timu miongoni ambazo ziliwahi kuwa unbeaten kwa kipindi kirefu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu baada ya mchezo wa kukatana na shoka dhidi ya Azam FC, mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, uliweza kushuhudia sare ya mabao 2-2. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa tafu na kila mmoja aliweza kuenjoy kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye mchezo huo. Sasa unafahamu kuhusiana na Yanga ni moja kati ya wawakilishi ambao wanashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, unazungumzia klabu bingwa barani Afrika, na leo hii Yanga anaingia uwanjani kuweza kutupa karata yake nyingine kwenye mashindano haya baada ya msimu uliopita kuweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa dhidi ya Rivers United. Sasa anaingia uwanjani leo kuweza kucheza dhidi ya Zalan FC, miongoni mwa vilabu kutoka kule Sudan, na michezo yote itapigwa hapa. Kwa hiyo ana advantage kubwa mno, na mashabiki wake wana matumaini ya kwamba anakwenda kuweza kufanya mapinduzi makubwa kwa sababu ya usajili ambao aliweza kufanya msimu uliopita. Msimu huu mwanzoni uliweza kushuhudia majina yakiweza kutangazwa mengi, wakina TK Master, Aziz Ki, Bigilimana na wengine kibao. Sasa Yanga unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wapinzani wao wenyewe kidogo kulikuwa kuna tashtiti kuhusiana na kocha wao mpya Juma Mgunda kutokuhusishwa kuweza kukaa kwenye benchi la Simba kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba kutokuwa na vyeti vya leseni ambayo alikuwa anatakiwa kuwa nayo. Sasa unaambiwa swala hilo sio tu kwa kocha Mgunda bali pia ni kwa bwana Nasreddine Nabi na yenyewe iko hivyo. Unaambiwa taarifa za uhakika zinasema kocha Nasreddine Nabi naye anasubiri ruhusa approval ya CAF kumwezesha kukaa kwenye benchi leo kwenye mchezo wa Champion League. Nabi ambaye msimu uliopita alikaa benchi kwenye mechi mbili dhidi ya Rivers United hana vyeti vya UEFA A na UEFA Pro alizosomea Belgium, yani Ubelgiji, lakini taarifa zake zilichelewa kupelekwa CAF. Taarifa zinasema aliyekuwa mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandoro, wakati anaondolewa kwenye nafasi yake ya kumpisha Saadi Kawemba, alikuwa anafanya usajili wa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Unaona bana, sasa kwenye kufanya kuwaingiza sasa kwenye mfumo mpya ikawa ni tatizo. Unaambiwa kwa hiyo walichukua badala yake ni kama walipitiwa wa viongozi ambao walikuja baada ya huyo ambao alikuwepo wakati huo, walipitiwa wakiamini kila kitu kiko sawa, wakaja kukumbushwa na ujumbe kutoka CAF juu ya taarifa za kocha wao. Habari zaidi zinasema taarifa zake vyeti vimeshawasilishwa CAF na wanasubiri shirikisho hilo la soka Afrika kuidhinisha tu ili akai benchi kwa siku hii ya leo. Hali hii ni kama ambayo inamkuta kocha mkuu wa Simba.
Juma Mgunda ambaye na yeye anasubiria idhini ya CAF ili leo akae benchi pale jijini Lilongwe kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mgunda yeye amechelewa kuidhinishwa kwa kuwa vyeti vyake vimechelewa kuwasilishwa kwa kuwa ni kocha mpya, unaona bana. Kwa hiyo hii taarifa iliweza kutolewa na Jemedari Kazumali kama taarifa za ndani kabisa, akiweza kuiambatanisha kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi tunasubiri kuweza kumuona Nasbi Nabi, je, atakaa ili kuweza kumuumbua bwana Jemedari kutokana na taarifa ambayo ameitoa ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kitakachojiri.